Hii ni Uhondo Update, mimi naitwa Fadhili Komba. Watu watano wamefariki baada ya gari la kiwanda cha saruji cha Dangote lililokuwa limebeba malighafi ya kutengenezea saruji likielekea Mtwara kugongana na gari dogo na kisha kupinduka na kuwaka moto. Baada ya kugongana, gari hilo la Dangote lilipoteza mwelekeo na kugonga nguzo ya umeme, ambapo waya wenye moto ukanasa kwenye gari hilo na kusababisha liwake moto, na ndipo watu wanne waliokuwemo ndani wakafariki papo hapo. Kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Rufiji Onesmo Lyanga amesema gari dogo Toyota Premio ilikuwa ikitokea kwenye makazi ya nyumba za walimu wa sekondari ya Kibiti, eneo la
Mkoa wetu wa kipolisi eneo la barabara kuu itokayo Dar es Salaam kuelekea Mtwara, eneo la Kinyanya hapa katika shule ya sekondari ya Kibiti, kumetokea ajali mbaya majira ya saa 5 mpaka saa 6, kati ya saa 5 na saa 6 ya tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2019. Ni kwamba ajali hii imehusisha gari namba T 191 DKA lenye tela 700 T 782 DKA ambalo pamoja na gari namba T 105 DGX, hii ni Toyota Premio, na hii gari kubwa ni gari ya mzigo ya kampuni ya Dangote iliyokuwa ikitoka Dar es Salaam kuelekea Mtwara ikiwa imebeba material, kwa maana kwamba material ya kutengenezea simenti. Gari hii ilikuwa ina abiria wanne, lakini na hii gari ndogo ilikuwa na abiria mmoja pamoja na dereva. Waliofariki ni watu watano, lakini wanne wa kwenye hii gari wamefariki baada ya gari hii kupata hiyo ajali, kuigonga gari ndogo na hatimaye kupoteza uelekeo na kugonga nguzo ya umeme iliyoangukia katika hili gari na gari lote kushika moto, na wote dereva na abiria wake watatu wameteketea kwa moto. Lakini pia kuna majeruhi ambaye alikuwa kwenye gari ndogo, yeye amepelekwa Mchukwi katika hospitali yetu ya Mchukwi, na kwa bahati mbaya ameweza kupoteza maisha yake kule. Kwa hiyo majeruhi aliyebakia ni dereva wa ile gari ndogo ndio ameweza kubakia na anaendelea matibabu pale Mchukwi. Lakini maiti za wote waliokuwa katika gari la Dangote tumewapeleka mara moja katika hospitali yetu ya wilaya ya Mkuranga kwa ajili ya utambuzi zaidi. Nitoe tu angalizo kwa madereva wote wanaotumia vyombo vya moto kuwa makini wakati wa kuingia katika barabara, kwa sababu inaonekana chanzo ni gari ndogo iliyoingia barabarani bila kuzingatia sheria, na gari kubwa ilikuwa katika mwendo ikapelekea kugongwa hiyo gari ambayo iliingia katika barabara. Kwa hiyo watu wawe makini, na elekea kusisitiza kwamba hata wale wadereva wa gari kubwa nako unapaswa kuwa makini wakati unaendesha, na eneo lenyewe ni la kona. Kwa hiyo taratibu na sheria kwa kweli zizingatiwe kwa kila mmoja wetu ili kuweza kuokoa maisha ya pande zote na mali. Asante.
watu wanne waliokuwemo ndani wakafariki papo hapo. Kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Rufiji Onesmo Lyanga amesema gari dogo Toyota Premio ilikuwa ikitokea kwenye makazi ya nyumba za walimu wa sekondari ya Kibiti, eneo la Kinyanya na kuingia barabara kuu inayotoka Dar kwenda Mtwara, huku gari la Dangote lilikuwa likitokea Dar kwenda Mtwara. Amesema dereva wa gari dogo aliingia barabarani bila kuzingatia sheria na ndipo akagongana na gari kubwa la Dangote na kusababisha pia kifo cha mtu mmoja mwenye gari hilo dogo. Aidha, kamanda amefafanua kuwa abiria wa gari dogo yeye alikatika vidole vya mguuni na damu ikawa inavuja nyingi, hivyo akakimbizwa katika hospitali ya Mission ya Chubwi, lakini alifariki, ila dereva wake anapatiwa matibabu katika hospitali ya Chubwi. Kamanda Lyanga amesema kuwa miili ya watu wanne waliokuwa kwenye gari la Dangote na kuteketea kwa moto imehifadhiwa katika hospitali ya wilaya ya Mkuranga na bado haijatambuliwa. Hii ni Uhondo Update, mimi naitwa Fadhili Komba.